Jambo Leo, habari kubwa inasema watajuta. Rais Magufuli awatia kiwewe vigogo serikalini, kamata kamata ya TRA kusambaa nchi nzima. Taasisi nyingine presha inapanda na kushuka. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Habari hii inasema hivi, mtazamaji, watajuta. Ndivyo tunavyoweza kusema baada ya serikali ya awamu ya tano kuongeza kasi ya kudhibiti fedha za umma baada ya kutua mamlaka ya mapato Tanzania TRA na kusimamisha vigogo kadhaa kutokana na kubaini madudu katika taasisi hiyo. Hatua hiyo imekuja ni mwendelezo wa Rais Dr. John Magufuli kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma ili zitumike kuwaletea wananchi maendeleo kwa kipindi kifupi. Kwa kipindi kifupi, Rais Magufuli ameokoa mabilioni ya shilingi chini ya kauli mbiu yake ya hapa kazi tu. Juzi Rais Magufuli alisimamisha kazi kamishna mkuu wa TRA Richard Bade mara baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutembelea mamlaka hiyo na kubaini upotevu wa makontena zaidi ya 349 yenye thamani ya shilingi bilioni 80. Watajuta. Hili ni gazeti la Jambo Leo. Habari nyingine, mtazamaji wa Star TV na msikilizaji wa Radio Free Africa, inasema watumishi wengine watatu TRA wasimamishwa kazi, lakini mabasi yanayopandisha nauli kiholela kukamatwa. Habari hii inasema jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani limeagiza kukamatwa kwa mabasi yote yatakayoendelea kukiuka utaratibu wa nauli za usafiri kwa watoza abiria wote, kwa kuwatoza abiria wao fedha zaidi ya kiwango kilichoidhinishwa. Habari inasema agizo hilo lilitolewa na mkuu wa wilaya Tabora Suleiman Kumcha katika hafla ya uzinduzi wa kampeni ya Paza Sauti iliyofanyika jana katika uwanja wa stendi mpya ya mabasi mjini Tabora. Mabasi yanayopandisha nauli kiholela kukamatwa. Ni gazeti Jambo Leo. Habari nyingine mtazamaji inasema Mo ashinda tuzo ya mtu wa mwaka. Ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mohammed Enterprises Mohamed Dewji ameshinda tuzo ya mtu wa mwaka wa jarida maarufu la Forbes na kukabidhiwa tuzo katika hafla zilizofanyika jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini juzi usiku. Mo alishindanishwa katika hatua ya mwisho na mke wa rais wa Afrika Kusini ambaye mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Mo ashinda tuzo ya mtu wa mwaka. Makala Kia dhibitini dawa za kulevya. Ni serikali mkoani Kilimanjaro imeuagiza uongozi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA kudhibiti mianya inayotumiwa na wafanyabiashara kusafirisha dawa za kulevya na nyara za serikali. Kauli hiyo ya serikali imekuja kufuatia kuwepo kwa taarifa mbalimbali za kiuchunguzi zinazobainisha kuwepo kwa idadi kubwa ya watu wanaotumia uwanja huo kusafirisha dawa za kulevya kwenda nje ya nchi. Ni gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii. Gazeti Mwananchi, habari kubwa inasema Magufuli aweka roho juu vigogo mashirika ya umma, habari katika ukurasa wa 4. Lakini Lowassa waliomuua Mawazo wanajulikana wakamatwe. Habari nyingine pia inasema Majaliwa asimamisha wengine TRA. Naingia ukurasa wa pili sasa, kuna habari ambayo inasema mfuko wa rais kuwanufaisha wahitimu ufundi Chang'ombe. Ni uongozi wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi Chang'ombe Dar es Salaam umeahidi kuwawezesha wahitimu wa mafunzo ya fani mbalimbali chuoni hapo kunufaika na fedha za mfuko wa rais wa kujitegemea. Akizungumza wakati wa sherehe za maafisa 46 Akizungumza katika sherehe za mahafali ya 46 chuoni hapo, mkuu wa chuo hicho Douglas Kipokola alisema uongozi wa chuo utawaunganisha wahitimu hao ili waweze kupata mkopo kutoka katika mfuko huo kwa lengo la kuwawezesha kupambana na changamoto ya ajira. Mfuko wa rais kuwanufaisha wahitimu ufundi Chang'ombe. Ni gazeti Mwananchi. Habari nyingine inasema katibu mkuu anwani za makazi ziharakishwe, lakini ofisa utumishi ashikiliwa kwa kulawiti mtoto. Habari hii inasema inatoka kwa Musoma, inasema polisi mkoani Mara wanamshikilia ofisa utumishi mwandamizi wa halmashauri ya Musoma vijijini kwa tuhuma za kuwalawiti watoto watatu wa kiume akiwa nyumbani kwake maeneo ya kata ya Buhare mjini Musoma. Kamanda wa polisi mkoani hapa Philip Kalagi alisema mtuhumiwa huyo alikamatwa juzi saa 4 asubuhi baada ya wananchi kutoa taarifa polisi kuhusu ofisa utumishi huyo kuwafungia watoto watatu ndani ya nyumba yake kwa lengo hilo. Ofisa utumishi ashikiliwa kwa kulawiti watoto. Lakini habari nyingine inasema baraza la madiwani Iringa kufanyika Bustanini. Lakini pia nikifunua ukurasa wa 4 kuna habari inasema waziri mkuu awasimamisha kazi watumishi wengine watatu na awaweka roho juu. Tumeweza kuiona. Lowassa waliomuua Mawazo wanajulikana wakamatwe. Haya, hili ni habari katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa 5. Gazeti Nipashe habari kubwa inasema moto wa Magufuli wachoma zaidi TRA, kamishna mkuu atiwa mbaroni, vigogo waliosimamishwa nao wakamatwa kupisha uchunguzi kuhusiana na upotevu wa makontena 349 na upotevu wa zaidi ya shilingi bilioni 80. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7. Lakini Nipashe ilivyoibua kashfa ya makontena. Haya, ukurasa wa pili kuna habari inasema serikali yatoa tani 332 za chakula kijiji cha Mkukula. Lakini pia mwanaume afanya mauaji ya watu watatu kikatili. Habari hii inatoka huko Songea. Inasema polisi mkoani Ruvuma inamshikilia Amani Heira mwenye umri wa miaka 42 mkazi wa kijiji cha Kikunja wilayani Songea kwa tuhuma za kuwaua watu watatu. Akizungumza na waandishi wa habari jana, kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma Aliayo Msekela alisema tukio hilo limetokea juzi. Alisema siku ya tukio mkuu wa polisi wa wilaya ya Songea akiwa ofisini kwake alipokea taarifa ya mauaji ya watu watatu, na alisema anadaiwa kufanya mauaji hayo ni Hayera mkazi wa kijiji cha Kikunja. Alisema mtu huyo anadaiwa kuua watoto wawili na mama yao kwa kuwakatakata mapanga kwa kile kilichosadikiwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Mwanaume afanya mauaji ya watu watatu kikatili. Serikali yakiri uvuvi haramu bado ni kero. Lakini pia habari nyingine, Mpanda huoa wake wengi kusaidia kilimo. Haya, tusikilize kidogo ya Mpanda huoa wake wengi kusaidia kilimo. Ni habari kutoka huko Katavi. Wakazi wa kijiji cha Itaka wilayani Mpanda mkoani hapa wamedai kulazimika kuoa wake zaidi ya mmoja ili kupata nguvu kazi itakayowasaidia msimu wa kilimo. Walisema hayo kwa waandishi wa habari waliofika kijijini hapo baada ya kuhoji sababu ya wanaume karibu wote kijijini hicho kuoa zaidi ya watatu na kila familia ikiwa na watoto zaidi ya 10. Mpanda huoa wake wengi kusaidia kilimo, ni gazeti la Nipashe. Haya, gazeti Mzalendo, habari nyingine nasema ufisadi TRL, vichwa vipya vitatu vya treni, mabehewa 50 vyatelekezwa depot, lakini giza nene la tanda sakata la mabehewa chakavu kutoka India baada ya tume za Dr. Mwakyembe na sita nyingine yaundwa, kitendawili waliotafuna mamilioni ya fedha bado kuteguliwa. Gorofa kikwazo mradi wa maji la bomolewa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini sakata la makontena TRL, serikali yazidi kukunjua makucha. Hili ni gazeti la Mzalendo. Nikiingia ndani kuna habari inasema Mo Dewji yazidi kung'ara Afrika, awabwaga Dr. Zuma, Rais Buhari na kigogo Benki ya Dunia. Lakini mtoto anajisiwa hadi kufa, tumeweza kuiona habari hiyo. RC Da tangaza kiama. Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Meck Sadik Sadik ametangaza kiama kwa wakazi wa jiji hilo waliojenga katikati ya bonde la mto Msimbazi. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, Sadiki alisema operation ya bomoa bomoa inayoendelea itamkumba kila mtu aliyejenga kinyume cha sheria na kwamba wakazi wa bonde la Msimbazi hawatasalimika. RC Da atangaza kiama. Katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema Sefue awabana watendaji wakuu, lakini RC Mongela azindua mawasiliano ya mzazi na mtoto. Mkapa mkumbukeni JK kwa dhati. Haya, rais mstaafu wa awamu ya tatu ambaye pia ni mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma UDOM Benjamin Mkapa amewataka Watanzania kumkumbuka kwa dhati Rais Jakaya Kikwete kwa uamuzi wake mgumu kuamua kujenga chuo hicho.